Washirika washirikina. Ndio maana siku hizi afadhali kuwa muumini kuliko mshirika. Maana mshirika atakuja Jumapili, alafu ataenda, utamwona Jumapili ya sita. Muumini anaamini neno, utamwona kwenye ushirika. Sema amen. Anasema wewe ni muumini, umeliamini jina langu, haujakana imani. Yaani wamesimama hawajaikana imani. Sema amen. Tuendelee.
Hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu,
Hata katika siku za Antipa, sema Antipa. Hata katika siku za Antipa shahidi wangu, hamjaikana imani. Antipa alikuwa nani? Antipa, kulingana na wasomi wa Biblia na uchanganuzi wa Biblia, wanasema ya kwamba Antipa aliwekewa mikono na Yohana ambaye alipata mafunuo. Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo. Yeye ndo aliyemwekea mikono akawa askofu wa hilo kanisa. Antipa akawa anapambana na ile miungu ya yale maeneo. Antipa akachinjwa. Taangalia hiyo baadaye, tuendelee na script yetu kwanza. Endelea.
aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani.
Alioa kati yenu hapo akaapo nini? Shetani. Kwa hivyo hawa watu mahali wanakaa, hapo ndio shetani anakaa. Fikiri unaweza kuwa unakaa kwenye maeneo, hapo ndio shetani anakaanga. Hakuna kanisa lingine waliambiwa shetani anakaa hapo, lakini ili kanisa hili waliambiwa ile eneo ambalo walipo, ile eneo ambayo walipo hapo, wanaambiwa nyie, hey, hapo ndio shetani anakaa. Uliza mwenzako, kwako ni nani anakaa? Tuendelee na scripture tuone.
Lakini ninayo maneno machache juu yako.
Panatosha tu. So sikiliza, wanaambiwa ya kwamba hapo mahali, ukisoma Kiingereza inasema where the throne of Satan is. Yani mahali shetani anakaa. Yani si mahali shetani anapita, no. Yani shetani mahali pale ameweka kiti chake. Unaona jinsi ilivyo ngumu hiyo? Yani unafanya biashara, unaamka asubuhi kusali, mahali unakaa hapo shetani anakaa. Yani ameweka kiti chake hapo. Yani hapo hapo. Ukisikia shetani ameweka kiti chake, ina maana ana ulinzi wake, ana mapepo ambayo amemzunguka mahali pale. Unajua kuna baadhi ya maeneo ambayo kabisa kuna kiti cha shetani, tusikiite cha enzi, kuna kiti cha shetani. Yani shetani anakaa hapo. Sijui mnanielewa. So huyo mtu wanaambiwa wana sifa, wamelishika neno la Bwana. Wanaambiwa hata wajaikana imani, lakini wanashangaa kwa nini wafanikiwi. Unajaribu kufanya biashara haifanikiwi, mpaka unaanza kutubu dhambi ambazo hujafanya. Unashangaa jamani, kwa nini wengine wanafanikiwa lakini wewe hufanikiwi? Kwa nini mambo yako hayaendi? Kumbe maeneo unayoishi shetani anakaa hapo. Kumbe kuna vizuizi katika ulimwengu wa roho. Kumbe kumezuiliwa, maana pale mahali shetani amekaa. Sasa huyu Antipas alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Antipas alianza kupambana na yale mapepo. Na wakati, maana pale mahali ndio palikuwa ndio headquarter ya utawala wa Warumi katika kuabudu. Yani pale mahali mapepo yote ya Kirumi yalikuwa yanapatikana pale. Pale mahali walikuwa mpaka wanaabudu emperor. Yani palikuwa na mapepo ambayo pale mahali yanatawala. Yani pale ndo palikuwa headquarter ya utawala wa Warumi. Sasa huyu Antipas akiwa mtume akaanza kupambana na yale madhabahu, akaanza kupiga ile miungu, akaanza kuomba kinyume chake. Wakamchukua, wakatengeneza madhabahu ambayo ilitengenezwa ilikaa kama ng'ombe, kama ndume, kama ng'ombe. Mnahitaji ng'ombe ndume. Okay, hiyo hiyo. Kama fahali. Mafahali. Wakatengeneza madhabahu inakaa kama bull, inakaa kama ng'ombe ndume. Wakati wametengeneza ile madhabahu, wakamchinja, wakawasha moto, wakamtumbukiza ikiwa bado inawaka moto, wakamteketeza. Ila lile kanisa, hata kama apostle ameuawa, wakaendelea na imani, wakaendelea kupambana na yale mapepo. Hawakuwa wanajua kile kinaendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho sasa ndo waliletea ufunuo.
Wakaambiwa kilichomuua Antipas sio watu tu, kwa sababu ile siku ilikuwa ni utawala wa emperor mmoja, mtawala mmoja alikuwa anaitwa Nero. Nero alikuwa mtawala ambaye alikuwa gaidi, alikuwa mbaya. Wakaambia sio Nero tu, lakini mahali mnakaa mahali ambapo shetani anakaa mwenyewe. Kwa hivyo nataka niseme hivi ili unielewe kwa haraka. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaishi, kumbe yale maeneo kuna utawala, kumbe yale maeneo kuna kiti cha shetani. Mahali ambapo sasa hivi tumefungua kanisa, yale maeneo kuna baadhi ya maeneo ambayo tulianzia pale. Mahali nikienda palikuwa na shida. Watu usiku walikuwa wanapigwa vibao, wananyongwa, wanakabwa koo. Usiku watu walikuwa wanaingiliwa na mapepo. Watu walikuwa wanafanywa vituko vya kila aina. Biashara hazikuwa zinaenda. Biashara za pale zilikuwa watu wanaanza biashara haziendi. Mama mkwe wangu, maana pia nilibarikiwa nikachomoa huko huko. Sema amen. Mama mkwe wangu alikuwa na kihoteli. Hoteli yake ilikuwa inafanya vizuri. Ikafika mahali ikavamiwa na mapepo. Ikawa imefika sasa wanakuja asubuhi, wanaenda kuangalia pesa kwenye ile drawer safe. Mara ya kwanza alifungua, anakuta hakuna pesa lakini kuna paka. Paka ndo alitoka. Akaona ai, ama pesa tulibeba. Akaona labda paka, labda kuna mtu ambaye akienda kufunga alimfungia paka mle, bahati mbaya. Kesho yake tena ikimekaa ikajirudia. Ikawa ni kitu inajirudia. Wakagundua ai, hapa tumechezewa. Maana ni kitu kinajirudia. Yale maeneo. Siku moja kuna mwingine naye alikuwa na biashara yake ya duka, ameweka sukari nje. Na kwambia mbuzi wanakuja waliramba sukari gunia mzima. Hata kama ni wewe my friend. Matukio mengine si ya kawaida, ni mahali shetani anaishi. Waliramba gunia, sukari gunia nzima. Mwingine naye alikuwa pale, alikuwa anapika, Kenya tunaita motura. Kuna hizi nyama zinapikwa fulani ndani, wanaweka vitu, alafu inatengenezwa nyama fulani. Na kuambia mbuzi walikuja wakachukua nyama, wanatoa motoni, wakachukua wakapanda juu ya paa. Sasa hawa mbuzi ambao wanachukua chakula jikoni moto na ni nyama. Wewe uliona mbuzi wa kila nyama? Alafu wanapanda juu ya paa kabisa kule juu. Wakawa wanakula kule, watu wanarusha mawe, mbuzi wanawaangalia tu, mbuzi wanakula. Kwa hivyo kuna maeneo unaweza ukaishi ukawa kizuizi chako ni maeneo unaishi, haujapambana na maroho na madhabahu ya mahali pale. Tunasema kwa jina la Yesu Kristo, madhabahu ya Dodoma hayakuwezi. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hivyo yale maeneo yalikuwa na issue. Nikaenda pale nikaweka mkutano wa nje crusade. Wakati nimeweka crusade, hey, vijana wameenda wameweka vyombo. Tumekusanya vyombo mpaka vya watu. Tumekusanya vyombo pale tumeweka crusade. Wakati ambapo nilitoa matangazo kwamba anafanya mkutano hapa wa nje, yale matangazo tumebandika ukutani, yalitolewa yote. Wengine wanaweka manyumbani, yalitolewa yote, hakuna matangazo. Wakati vijana wameweka vyombo, vyombo vimekaa vizuri. Imefika wakati tu wa kuhubiri. Wakati wameimba no problem. Wakati ndio mhubiri anakaribia kusimama, vyombo vikazima. Shh. Na kuna majamaa walikuwa wamekaa hapo. Kuna majamaa si tulifikiri wanahudhuria mkutano, wana mindevu yao, walikuwa wamekaa hapo pembeni, wamekuja na vigoda, wamekuja na hivi viti vigoda mnavijua. Wamekuja wamekaa. Wakati nini inaendelea, wakaanza kunyosha vidole kwa madhabahu, kwenye jukwaa, wananyosha vidole, wananyosha vidole, wananyosha vidole, vyombo shwa zikazima. Wakati zimezima wakaondoka zao. Sasa nauliza vijana ni nini? Wananiambia kila kitu iko sawa, vyombo havijaungua. Wanapima huku na huku na huku na huku, hakuna chochote. Wale majamaa wakati wameenda wakasikika wakisema hapata kuwa na mkutano, tumefunga mkutano. Yaani fikiri wewe umeweka crusade, mwingine amefunga crusade. Unajua unaweza ukaweka duka na ikafungwa. Unashangaa ni aje wateja hawaji. Unashangaa umefungua mpaka umeweka bango, umeandika perfume, international perfume, 1,000 billion flavor ama sense, na unafungua duka frame, unashangaa kuna mtu anaingia. Unakaa hapo kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka inabidi utoke nje ili wakuone, mpaka inabidi unasalimia watu, hamjambo, Mpaka hata watoto wakipita unawaambia shikamooni. Hata hawaingii. Kwa nini hawaingii? Ilifungwa kabla hujafunguliwa. Oh, leo tunaondoa vizuizi. Nasema leo tunaondoa vizuizi. Hatutazuiliwa tena kwa jina la Yesu. Wakati niliambiwa kile hao majamaa wamefanya na kile wamesema, nilienda nikasimama kwenye madhabahu. Nikaambia watoto wazunguke madhabahu tuanze kuomba. Nikawaambia walinyosha kidole na sisi tunanyosha kidole. Walinyosha kidole na sisi tunanyosha kidole. Wameachilia nyoka na sisi tunaachilia nyoka wa shaba, sema amina. Tunaachilia nyoka wa Musa, sema amina. Na sisi tukaanza kunyosha vidole kwenye mji. Tukaanza kutaja jina la hicho kijiji. Tukaanza kufungua hicho kijiji. Tukaanza kunyosha vidole, tukiharibu madhabahu yote. Wakati tunaendelea kwamba nimeshika microphone, ilianza kuongea yenyewe. Kama unapiga makofi, piga makofi. Tukahubiri injili. Watu wakaokoka kwenye ule mji, kamji kakaanza kufunguka, na kuanzia pale ndio biashara zilianza kupenya, kuanzia pale ndio mambo yalianza kuenda. Nataka nitabiri katika mji wa Dodoma, ninaungana na mafuta ya nabii wa Bwana, ninatabiri wana wa Mungu hawatazuilika tena. Wana wa Mungu hawatazama, hautazama matopeni. Tope lolote ambalo limekuwa limekukamata Dodoma, leo linakuachia. Tunasema madhabahu ya wachawi hapa Dodoma yanaanguka leo. Wana wa Mungu wanapenya, wana wa Mungu wanafanikiwa. Anasema hatuzuiliki, hatuzuiliki. Simama, ambia mtu mimi sizuiliki. Sema sizuiliki, sema sizuiliki. Wahudumu angalia huyo hapa. Sema sizuiliki, sema sizuiliki. Say amen. Simama, tafuta watu wawili watatu, wapatie high five, waambie sizuiliki, waambie sizuiliki, sizuiliki. Sema sizuiliki kwa jina la Yesu. Sitazama, biashara yangu haitazama, watoto wangu hawatazama, maisha yangu hayatazama. Nitafanikiwa, nitaongezeka, nitapenya. Wapende wasipende, wataona unafanikiwa. Wapende wasipende, wataona unanawiri, kwa sababu madhabahu yao tumeyaangusha. Sema ndio. Kwa nguvu ya hii madhabahu, kama madhabahu imepandwa hapa ikabadilisha mazingira ya Dodoma, nasema nawe mazingira yako yanabadilika. Nasema nawe mazingira yako yanabadilika. Mahali popote utakapokanyaga, kuanzia leo unamiliki, kuanzia leo unachukua, kuanzia leo unamiliki. Say yes. Karibu kwenye kiti chako dakika mbili tumalize. Jesus, thank you Lord. Hallelujah. So nisikilize ili uweze kunielewa. Wenyeji kuna madhabahu huwa wameweka. Kwa hivyo mtu anapokuja mgeni ametoka sehemu nyingine, huwa inalazimika aweke dhabihu yako kwenye yale madhabahu ya wenyeji, ili miungu ya mahali pale impe ruhusa ya kufanya kazi pale. Unanielewa sasa? Maana inakuwa kuna miungu ya mahali pale, kuna madhabahu ya mahali pale. So mtu akitoka sehemu nyingine ili afanikiwe, inabidi atafute madhabahu ya wenyeji, alafu inabidi aichinjie ili afanikiwe pale. Hiyo ni kwa wale hawajaokoka. Sasa nisikilize. Mwenyeji wa Dodoma, Mgogo, Mrangi na mnini mwingine, hao wenyeji kama hawaweki vitu vyao kwenye miungu yao, nao pia wanazuiliwa mpaka wajue siri ya kudili na hiyo mapepo. Sijui unanielewa? Sasa kwa wewe ambaye ni mgeni umekuja Dodoma, ili ufanikiwe, maana hata ukiweka kwenye madhabahu yao itakutesa. Ili ufanikiwe, unapambana na hiyo madhabahu, unasema madhabahu ya mahali hapa haitaniweza, haitazuia biashara yangu. Unapambana na hiyo madhabahu ili biashara yako iweze kupenya.
Na njia moja ya kupambana na hiyo madhabahu ni kupitia madhabahu haya. Madhabahu hupigwa kwa madhabahu. Madhabahu huangushwa kwa madhabahu. Nasema madhabahu huangushwa kwa madhabahu. Vita vya damu humalizwa kwa damu. Ndio maana ilibidi Yesu aje amwage damu, amalize vita vya damu. Sema amen. Na vita vya madhabahu vinamalizwa na madhabahu. Sema amen. Sasa nisikilize. Ili ufanikiwe na biashara yako iende na kabisa, vizuizi viondoke vya mahali. Mahali popote ukiingia mahali kama hapa, ukiingia mahali kama hapa, katika kila mji kuna mtu huwa amekamata funguo ya mji. Umenielewa? Katika kila mahali kuna mtu amekamata funguo za mahali pale. Na ili ufanikiwe mahali pale, unahitaji funguo za mahali pale. Na sasa katika mji wa Dodoma, ya ambaye amekamata funguo ya Dodoma, nataka uelewe ni askofu hapa. Kutatokea wahubiri wengi. Naongea kama nabii, siongei kumpamba, sina huo wakati mimi. Naongea kama nabii na kama mtumishi wa Mungu. Sema amen. So, ili ufanikiwe hapa, unahitaji ya kuruhusu, unahitaji yale madhabahu ambao Bwana amemwambia pande hapa. Hayo madhabahu unahitaji yaongee, ya kuruhusu ufanikiwe katika mji wa Dodoma. Sema amen. Yale madhabahu yakiongea, yakikuruhusu, unaanza kuona mambo yako yanaanza kwenda. Na njia moja ya madhabahu kukuruhusu ni kuweka dhabihu kwenye madhabahu ya nini? Ya chemichemi za uzima. Unaweka dhabihu kwenye madhabahu, alafu yale madhabahu mengine ya maeneo hayana mamlaka tena, maana ya madhabahu hayazuiliki. Ninasema kuanzia leo hautazuilika. Sema sitazuilika kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema sitazuilika kwa jina la Yesu. Pamoja na kwamba Mungu amenipatia apostolic anointing na mandate, kuna mahali siku moja nimekuwa nafanya mkutano. Wakati nimeenda pale nikahubiri, usiku nimehubiri, mambo iko inaenda. Usiku akanitokea akaniambia, bado una funguo ya hapa. Nikauliza mwenyeji wangu, katika mji huu ni nani ambaye mnamuita baba wa mji huu? Akaniambia ni fulani. Nikaenda nikamwomba Mungu kumuuliza. Mungu akaniambia huyo ni jina anayo, lakini sio baba wa mji huo. Mungu akanifunulia jina ya baba wa kiroho, yule mtu ambaye ana mamlaka katika mji huo. Nikamwambia mtumishi wa Mungu nipeleke kwa mtu fulani. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huyo ndo anafungua. Nikaenda kwake na sadaka yangu. Nikampa sadaka yangu, niliweka kwenye madhabahu yake. Nikarudi kufanya mkutano hapa na kuambia watu walikuwa wanafunguliwa. Watu wanafunguliwa. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu ama maroho ya ule mji, kuna mtu anafungua ya kufunga yale maroho. Si unanielewa vizuri? Yesu ametupa nguvu na mamlaka, lakini kumbuka mamlaka hayalingani. Mamlaka hayafanyi nini? Hayalingani. Hata kama unahubiri vizuri kuliko pasta wako, hauna mamlaka zaidi yake. Mamlaka hayalingani. Sehemu ya baba ni baba. Hata baba akiishiwa nguvu nyumbani mwako, bado anabaki kuwa baba. Kuna vitu baba anaweza akafungua, wewe pamoja na elimu yako na suti yako huwezi. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Ili nije hapa Dar es Salaam, Tanzania, nipate mpenyo, aliyenitabiria na akaniwekea mikono ni baba yangu Apostle Maboya. Nakumbuka tulikuwa kwenye gari, akaniambia Tony, Mungu amekupatia Tanzania. Sasa nilikuwa tu nimehubiri sehemu mbili Tanzania. Akaniambia Tanzania imefunguka kwa ajili yako. Akaniambia Tanzania Mungu amekupa. Kuanzia hapo nimeanza kuona vitu vinatendeka Tanzania. Nasema hebu sema mapepo ya mahali. Sema madhabahu ya wenyeji. Leo ninayaangusha kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sikiliza. Wakati kuna hii madhabahu ya wenyeji, kwa sababu bado sisemi wenyeji ni wabaya, no, lakini kuna madhabahu ya wenyeji. Na ukiangalia wakati wageni wanakuja, wanaanza kufanikiwa, wenyeji wasipojua kumtafuta Mungu na kuangusha yale madhabahu, wanazidi kuwa maskini. Sijui mnanielewa? Yaani utakuta wageni, kwa mfano, Sijui Dodoma, lakini nimeenda sehemu nyingi, unakuta wenyeji hawana chochote. Unakuta magorofa yamejengwa, manyumba yamejengwa, ukiuliza unasikia huyu ni kabila fulani, kabila fulani, wenyeji hamna. Sijui ama nimekukwaza mahali. Dodoma ni hivyo ama hapa ni maeneo ambayo tunaishi, wenyeji ambao walikuwa Wamasai pale hawapo. Pale kumeingia makabila mengine ndio wamejenga manyumba, wamefanya nini, wamefanya vitu vingi vingi. Kwa sababu madhabahu ambao waliinua hawajaitii vile ambavyo ilikuwa inataka. Kwa hivyo lazima wajitenge na ile madhabahu, waseme ya kwamba Mungu wa madhabahu haya, jina hili, kila madhabahu ambao ni ya mahali hapa nimeikataa. Bwana Yesu nisaidie. Alafu upate madhabahu kama hii, madhabahu hii ikuwezeshe ufanikiwe katika jina la Yesu. Sema amen. Sikiliza, Biblia inasema kila mahali ukienda, mahali utakanyaga na miguu yako utakuwa umepewa. Mimi nikiingia mahali katika mji wowote, kitu cha kwanza ambacho lazima nifanye, lazima ninene na udongo. Lazima niamuru udongo ya kwamba utanikubali na ya kwamba huduma yangu haitateseka hapa. Lazima niseme na anga, hata kama kuna wachawi nikiingia kwenye mji wanajua nimeingia. Sema amen. Hebu sema madhabahu za wenyeji. Sema kila kiti cha shetani katika mji wa Dodoma ninajitenga nacho, na leo tunamfukuza katika jina la Yesu. Sikiliza, kuna siku moja Paulo alikwenda mahali akaenda akahubiri. Wakati ameenda akapambana na mapepo ya pale mahali na kupambana na yale mapepo, kuanzia pale wakaja wakasema huyu mtu analeta hasara. Kwa sababu ya nini? Tumetengeneza sanamu tukitumia coppersmith, yani walikuwa wametumia copper, wakatengeneza sanamu na bronze, wakasema mtu anatuletea hasara, tumetumia gharama kubwa kutengeneza hii madhabahu, huyu mtu anatuletea hasara. Kuanzia pale ndio Paulo akaanza kuwekwa gerezani. Kuna mateso unaweza ukaipata wakati unaanza kupambana na maroho ya mji. Sasa ili kujilinda yale mateso yasikupate, unajiunganisha na madhabahu yenye nguvu kuliko hayo. Sije naongea na wana wa Mungu. Sije naongea na wana wa Mungu. Sasa fikiri wale watu ambao walikuwa wanakaa katika siku za Elisha, walikuwa wanaishi Yeriko. Wanasema maji ya Yeriko yanafisha, maji ya Yeriko yanasababisha vitu vinazaliwa ambavyo havina afya. Sasa sifikiria mgeni ambaye hajui historia. Mpaka wakati Elisha alikuja akatakasa yale maji, akatakasa mji wa Yeriko, Yeriko ikaanza kufanikiwa. Tunasema Dodoma inafanikiwa na wana wa Mungu wa chemichemi watafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, ninatabiri wana wa Mungu wa chemichemi watafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema amen. Sikiliza ili tuweze kuomba. Nyumba yako unaweza kuwa nyumba yako mahali imejengwa, ilijengwa mahali sasa hapo ndio shetani alikuwa ameweka kiti chake kabisa. Yaani fikiri umejenga nyumba hapo ndio shetani alikuwa ameweka kiti chake. Una habari. Wengine unakuta nyumba zenu ndio zinatumika mikutano ya mashetani, mikutano ya wachawi. Nyumba yako ndio inatumika. Ndio kwa sababu sometimes ukiwa unaingia kwenye nyumba yako alafu unahisi ni kama kuna watu. Ushaamka usiku, unasikia kabisa ni kama ni majambazi wanavunja nyumba kabisa, unasikia kama ni mlango umefunguliwa, unaenda sebuleni unakuta hamna mtu. Mpaka unachukua silaha, unaangalia dirishani hamna, lakini unaingiwa na hofu, uoga. Unakuta mwanaume mzima tu amepepesuka, anatetemeka tu yuko hivi. Mwanaume mzima anaingia mvunguni mwa kitanda, anaambia mke wake, chukua, chukua, chukua silaha. Zingine sio kwamba ni huyu mwanaume ni uoga tu ako nayo. Katika ulimwengu wa roho kuna mkutano unaendelea kwenye nyumba yako. Kuna watu wameingia. Na sometimes hata unaweza ukapata ndoto, unaota kabisa eti nyumbani mwako kuna kikao kinaendelea. Unaota watu wamekuja wameingia nyumbani mwako, unajaribu kunyanyuka, una nguvu ya kunyanyuka kabisa, unajaribu, yani kabisa unajaribu kunyanyuka. Kuna watu wameingia, hata labda wanaingia mpaka wanaangalia dokumenti zako, wanaingia mpaka sebuleni, wanaingia mpaka bedroom, wanaangalia dokumenti zako. Unajaribu kunyanyuka, kuinua kichwa huwezi. Unajaribu kuita hata mwenzako, sauti itoki. Ukienda kuna nini, baadaye ukishtuka unaona hakuna mtu ameingia. Ukweli wa mambo, kulikuwa na kikao nyumbani kwako. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kule kwetu kuna kiploti fulani tuliwahi kuishi, palikuwa na wezi sana. Alafu sasa Mama alikuwa amelala ukutani, alafu dirisha iko hapo, alafu mwanaume amelala this side. Sasa majambazi wamekuja usiku, wamevunja ile dirisha taratibu, wamemwekea mama mkono mdomoni. Sasa mama vile amelala, akafikiri ni mume wake amemwekea mkono, lakini anashangaa mkono mbona unanuka sigara? Mama akanini mkono hivi akagusa, akasikia ai, mkono wa mume wake upo. Akagusa na mwingine upo. Hapo ndio mama alipiga mayowe. Aliuma ule mkono. Jamaa akatoa. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati, sikiliza niseme hivi. Tunakwenda na muda. Sikiliza. Sijui kama umeshawahi kuota na nyumba yako, unaota ya kwamba ukiona tu ndoto hii, eti ya kwamba unaota usiku uko nyumbani mwako, lakini ukiwa nyumbani unaona hicho chumba chako, maana kila mtu panga chumba chake sawa sawa na vile anapenda. Kuna mwingine upenda TV inakuwa ukutani, kuna mwingine upenda TV inakuwa katikati kabisa. Wanakula chakula wakiona TV. So kila mtu upanga nyumba vile anapenda. Na kama umepanga nyumba yako alafu unatembea, hiki kidole kidogo si mnakihitaji hichi? Unakijua eh? Unapita unasikia kila wakati kinagonga kila wakati, na hakuna kidole kina uchungu kama hicho. Kinaguswa kidogo unasikia hiyo ni unaambiwa panga nyumba vizuri. Haleluya. Sasa ukiona kwenye ndoto eti nyumba eti umeingia nyumbani mwako, lakini nyumba yako umeingia kochi na kwanga hapa, lakini this time kochi iko huku, unakuta labda hata kitanda kiko sebuleni, imepangwa vingine. Elewa kuna mikutano inaendelea. Elewa hiyo nyumba imevamiwa. Sijui naongea na wana wa Mungu. Elewa hiyo nyumba imevamiwa. Na pia kama unakaa kwenye nyumba ambayo mara nyingi unasikia madirisha yanafunguliwa, milango inafunguliwa, ukiangalia hakuna yeyote, elewa hiyo nyumba imevamiwa. Wengine pia mnaishi kwenye nyumba ambazo kabisa uliacha umezima taa. Umeenda kulala wewe na mume wako, kabisa taa mmezima. Umeenda umelala. Usiku unaona mwangaza. Unauliza mume wako, vipi hukuzima taa? Anakuambia nilizima. Mnaenda mnakuta na kweli taa imewashwa, lakini hamjui nani amewasha hiyo taa. Ina maana imefanywa nini? Imevamiwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, kila madhabahu ya maeneo ambayo imekamata utajiri wangu, ambayo imekamata mafanikio yangu, iachie mafanikio yangu. Simama kwa miguu yako, simama, simama, simama. Wengine mnatia bidii, lakini kwa nini hamfanikiwi? Mahali ulipo, mahali ulipo, mahali ulipo. So mnakumbuka ile methali ambayo Yesu alisema, mfumbo ambao Yesu alisema ya kwamba mpanzi alienda kupanda mbegu, zingine zikaanguka barabarani, zingine zikaanguka kwenye mwiba, zingine zikapandwa kwenye uwanja, kwenye shamba nzuri. Si mnakumbuka hiyo? So mbegu ilikuwa ni moja. Kila mbegu ilikuwa na potential, kila mbegu ilikuwa na uwezo wa kuzaa. Sema amen. Lakini kuna zile zilianguka barabarani zikaliwa. Kuna zile zilianguka kwenye mwiba zikawa zinadungwa, na kuna zile zilianguka mahali pazuri. Inawezekana una neema ya kufanikiwa, lakini umeanguka mahali unadungwa, unachomwa, unadungwa. Kenya tunasema kudungwa, kuchomwa. Inawezekana umeanguka mahali utajiri wako unaliwa na ndege wa angani, lakini tunasema leo mahali ulipo hapo hapo utafanikiwa. Nasema utafanikiwa. Sio lazima uhame, utafanikiwa hapo. Kama lazima uhame, Mungu atakupanda mwenyewe. Unaweza ukahama Tanzania ukaenda Amerika na bado usifanikiwe. Mjusi Tanzania hata akienda Amerika hawezi kufanyika mamba, bado ni mjusi aliye Amerika. Sema amen. Wangapi ambao wanatamani sasa Bwana wasaidie? Nitakuwa nafundisha alafu tutakuwa na siku ya maombi. Sema amen. Hebu sema maeneo. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, kila vizuizi, kila vizuizi ambavyo vinaniandama kwa sababu ya maeneo, leo ninaondoa hivyo vizuizi. Kila madhabahu ya maeneo, kila madhabahu ya maeneo, kila mateso ambao wanatesa watu wa maeneo hayo, aina ya maisha ya watu wa maeneo hayo, aina ya magonjwa, aina ya kunyanyaswa, leo ninakataa Kwa jina la Yesu, miungu ya hayo maeneo haitanitesa tena, haitanionea tena. Kwa jina la Yesu, ninatangaza kuanzia leo, natangaza kuanzia leo, mji wa Dodoma, mji wa Dodoma hautanizamisha, hautazamisha biashara, hautazamisha maisha yangu. Mji wa Dodoma, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu. Ninatabiri kwa jina la Yesu, Dodoma itabarikiwa, Dodoma itabarikiwa, nitabarikiwa katika mji huu, sitazuilika tena, sitazuilika tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema amen. Nasikia ni kiongozi, utafanya hivi. Utachukua sadaka yako ya jioni ya leo, alafu utaomba kwa dakika 3 tu kumwambia Mungu, mji wa Dodoma unikubali. Hata kama kuna madhabahu, hii madhabahu initetee kwenye mji wa Dodoma. Alafu nataka utakuwa unataja mahali unaishi, mahali unafanyia biashara, unanielewa? Mahali unafanyia biashara ama mahali unaishi, mahali unaajiriwa, taja majina ya mahala pale, alafu tangaza ya kwamba pale mahali wewe ndio unatawala. Alafu wakati tunaomba utakuwa unakanyagisha miguu yako chini, unasema ninapateka, ninateka, ninateka. Tunaelewana? Tufanye shughuli kwa haraka. Chukua sadaka yako kwa haraka. Nafanya kama vile Bwana amenielekeza. Chukua sadaka yako kwa haraka. Tufanye haraka kabisa. Chukua sadaka yako. Hii tunafanya kinabii. Dodoma lazima utafanikiwa hapa. Sema amen. Hapa katikati nitaomba kabisa na wenyeji. Wenyeji wa Dodoma, Wagogo, Warangi. Siku ya Wednesday lazima niombe nao. Lazima wafanikiwe. Hapana, lazima wafanikiwe. Haya, nyosha sadaka yako juu wakati tunaomba. Sasa hebu taja hayo maeneo wakati naomba. Kanyagisha miguu chini, unataja eneo, unataja eneo. Sema ile eneo, unalitaja ile eneo. Unasema ninalitawala sasa. Unasema ninaliteka kwa miguu. Unasema mapepo yanayotawala hapo hayatanitesa, hayatanitesa. Madhabahu ya mahali hapo hayatanitesa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangazia mji wa Dodoma, tangaza mji wa Dodoma, hautakuzamisha, hautazama kwenye tope la Dodoma. Utafanikiwa kwenye mji wa Dodoma, utafanikiwa kwenye mji wa Dodoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwana wa Mungu, omba, omba, omba. Tangaza mapepo ya Dodoma hayatakuweza tena. Tangaza, tangaza, tangaza kwa jina la Yesu. Hapa Dodoma utafanikiwa, hapa Dodoma utaongezeka. Biashara yako mahali ilipo, taja hilo eneo. Hiyo biashara itafanikiwa. Tangaza hiyo biashara itapenya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu. Iko neema. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kutangaza. Wakati mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amempa funguo za mji huu anakuja na kuachilia funguo kwako, endelea kutangaza wakati nabii wa Bwana anakuja na kuachilia funguo kwako.
Bwana akupe kumiliki, Bwana akupe kutawala, upewe upako wa kifalme, ukamiliki na kutawala. Teritori yako iongezeke, uongezewe hozi, uongezewe himaya. Upako wa kimungu uwe juu yako, upako wa kifalme kufunike, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Tunaomba kikapu cha sadaka. Wana wa Mungu, tutakuwa tunaanza kusifu na kuabudu saa 10:30, na ikiwezekana hata